Cha kwanza ni kwamba katika mfumo wetu wa elimu tuna mfumo ambao umekaa katika mfumo wa pembe tatu. Unaanza na wanafunzi wengi ambao wanaingia katika mfumo wa elimu, lakini kadri unavyopanda juu wanafunzi wengi wanaofika juu ni wachache sana. Kwa hiyo ni mfumo ambao unavujisha watu kadri unavyopanda. Sasa wanafunzi wanaovuja kutoka kwenye mfumo rasmi wa elimu wako wapi? Kwa sababu wanaanza darasa la kwanza wanafunzi milioni 1, wanaofika form 6 wanafunzi labda 30,000 au 40, na sasa unajiuliza hawa wanavyokwenda wanavuja wanakwenda wapi? Kwa sababu katika elimu yetu ya msingi kwa mfano, wanafunzi hawajifunzi ujuzi unaowafanya waende wakajitegemee. Sasa akishashindwa kuendelea na sekondari anaenda kufanya nini? Akifika sekondari ameshindwa kuendelea na kidato cha sita anakwenda wapi? Hakuwahi kujifunza ufundi wa aina yoyote utakaomsaidia aweze kujitegemea, aende akajitafutia ajira na kadhalika. Hapa ndipo tunapokuja sasa kurudi nyuma kujiuliza, wale wanaoshindwa kuendelea katika mfumo wa kawaida tunawatafutia mazingira gani ya kuwawezesha waweze kupata mbinu, ujuzi na umahiri utakaowawezesha wajiajiri. Kwa hiyo linakuja swala la kwamba zamani ulitengenezwa mfumo kwa mfano wa kuwa na vyuo vya ufundi vya level ya chini kabisa, PPTC, Post Primary Technical Centers, shule za msingi na ufundi, shule za sekondari na ufundi. Sasa hivi ukiangalia utendaji kazi wa shule za msingi na ufundi umeshuka kabisa. Kwa hiyo hamna vijana wanaweza kumaliza shule ya msingi akaingia kwenye vyuo vya ufundi vile ambavyo vilikuwa vya level ya chini vinavyoweza kumaccommodate yeye. Kwa hiyo kutoka hapo sasa ndio vijana wengi wanaingia kwenye ajira zisizo rasmi, halafu wanakuwa na uzalishaji mdogo kwa sababu hawana ujuzi wa kufanya hivyo, hiyo kujiingiza kwenye ajira sio rasmi. Lakini la mwisho nisema matatu, ngoja niseme mawili angalau kwa sababu naona Blantina ananiangalia hapa kwa karibu. La pili ni kuhusu huu utaalamu wa kuweza kufanya mambo ndani ya shule. Tunasoma nini? Watoto wetu wanasoma nini? Wanajifunza nini? Kwa maana ya kwamba je, wanajenga uwezo wa kuweza kujieleza, kufikiria kwa umakini, kuwa na wabunifu. Kwa nini mfumo wetu wa elimu umekuwa ni ule unaofanya kila mmoja ajiandae kwenda kufanya mtihani ili aje awe meneja? Lazima kufike mahali fulani ambapo mfumo wa elimu unaruhusu mwingine aje awe mfanyakazi, lakini mwenye ujuzi, sio tu kwamba anaenda kutafuta kupanda juu halafu akifika pale ajira hazitoshi kwa sababu hiyo eneo la umeneja limekuwa saturated, halafu then huku wale wataalamu wanaoweza kufanya kazi za mikono hawapo. Kwa hiyo kuna haja ya kuboresha hili eneo kama elimu yetu tunavyoitazama. Ni lazima turudi kuwekeza huku nyuma. Ninapongeza waziri, umesema kwamba serikali inajenga vyuo 25 vya ufundi, ni hatua kubwa sana, lakini ukiangalia vyuo vya ufundi hivi vinawachukua wale wanaomaliza form 4 na pengine angalau wenye pre-qualification, wale ambao hawakuwahi kwenda shule kabisa, walio drop primary school, hawajafikia qualifications za kuingia VETA, tunawaweka wapi? Kwa hiyo haya maeneo nafikiri yanahitaji uboreshaji mkubwa. Ni haki ya kila mtoto, ni haki ya kila mtoto kupata elimu yoyote ile, iwe ni ya darasani ya kawaida au ya ufundi. Kwa hiyo sasa hata aliye drop out of school, yule tunayesema amedondoka, ana haki ya kupata elimu sawa sawa na yule aliyepo kule, hata kama ni ya ufundi. Na ni vizuri kabisa serikali kwa kuwa inampa huyu elimu bure na huyu aliyeko huku aliyedondoka yupo kwenye elimu ya mfumo ambao sio rasmi, apewe elimu bure, kwa sababu hata yeye ni mwanafunzi wa Tanzania na ni Mtanzania.